Kitu moja nataka kuongelelea hii kitu ya matusi. Waiguru anasema ametusiwa na Kate hakumtusi. Na nimwambie ukweli, na ile ukweli tunasema alimwambia ni ya kwamba yeye mimba yake ni ya BBI na huyu mtoto amebeba wa BBI. Tunamwambia akizaa either akiwa hai ama kama amekufa atapeleka kwenye atapeleka. Siku hizi tumeona anajifanya yeye ni spokeswoman wa watu wa Mount Kenya, na tunataka kumwambia hakuna mtu tulituma kama spokeswoman wa Mount Kenya. Yeye alichaguliwa Kirinyaga. Hiyo Kirinyaga alichaguliwa, ameiharibu kabisa. Ameharibu maternity, Kerugoya Hospital, madaktari hawafanyi kazi sababu hawalipwi mishahara. Wamama wanazalia kwa barabara, wanazalia kwa gate, wanazalia kwa manyumba sababu ameharibu maternity. Na tunaelewa ameharibu maternity kwa sababu ya nini? Sababu yeye anajua ameolewa juzi, anajua miaka yake ikuwa ya kuolewa, hiyo miaka yake ni ya menopause, ili hawezi akazaa.
Kama mmekuja hapa kuvuruga hii mkutano, mseme. We cannot accept. Sawa sawa, tunaelewana?
Sasa ameenda akaharibu, tunajua kazi yake ni ya kuharibu ndoa za wenyewe.
Mnanisikia? Hapana, hamwezi kuja kuvuruga mkutano yangu.
Kuna ndoa ameharibu za wakubwa, ni vile hatuwezi tukaelezea hapa.
Mpange mkutano yenu, wacheni upuzi.
Lakini juzi umeona pia ameandama bedroom ya baba, huko ndiye ameenda.
Siwezi kukubali.
Sasa bedroom ameingia, amejua mattress iko wapi, shiti ziko wapi, hizo ndio analalia.
Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa?
Sasa ameenda kuharibu ndoa tena ya baba.
Mnanisikia? Kama hamtaki tuende na nidhamu, tafadhali please, please tuwe na nidhamu.
Akichaguliwa Kirinyaga, alidanganya watu wa Kirinyaga ya kwamba mdosi atakuwa analala Sagana Road, lakini siku hizi tumeona si hivyo.
Msikuja hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu.
Sasa yeye ni yeye anatakataka kwenda kutafuta wanaume bedroom za watu, kuharibu boma za watu.
Kila mtu apange mkutano yake, ama namna gani? Tunaelewana?
Juzi ameharibu ya Kamotho.
Hapana, ye apange mkutano yake.
Kamotho si mwanamke alikuwa amekosa, mzuri amesoma, ni vile amemnyemelea mpaka akaharibu ndoa yake, akakuja akachukua akamchukua, na tunaelewa kuolewa kwake haikuwa ya kuolewa ya halali.
Hii mkutano ni yangu, sijui kama tunaelewana. Please tuheshimiane, tuwe na heshima. Wacha nimpatie mama anaitwa Susan Kihika.
Kuolewa kwake aliolewa akiem kiti ya deputy president, na tunataka kumwambia hivi, kama wana Mount Kenya hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi tukaongozwa na mwanamke.
Mkutano yenu, wacheni upuzi.
Mwanamke hakuna faida ataletea watu wa Mount Kenya.
Hapana, no, hapana, hapana, siwezi kukubali.
Kwa hivyo uondoke kwa siasa kabisa, sababu wewe si wa siasa, wewe ni mwizi na uliiba pesa ya NYS.
Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Si hawa vijana ni watoto wetu?
Sisi wamama tulikuwa tunapika jiko, na hiyo jiko hata hatukulipwa pesa ya mwisho, tuliibiwa sababu ulibeba na magunia.
Hawa vijana si tumewasomesha, wengine wako na certificate, diploma na degree.
Vijana wetu sasa wamerudia wizi sababu wewe ulifanya wafutwe kazi, pesa yenye walikuwa wameweka kwa sacco ikaenda.
Mimi nauliza nyinyi, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu na ulevi na mambo ya pombe na mambo ya madawa.
Waiguru, tafadhali wachana na mambo ya Mount Kenya, wachana na siasa za kukuja Nairobi na kuongea mambo ya Kate, wachana nayo kabisa.
Mimi nawaambia jameni, mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya.
Ukiambiwa ni kweli umeolewa na tulikuwa tunagojea uzae, ni kweli mtu yote wa kuolewa tunagojea matunda, kuzaa ni mtoto. Wewe umefikisha menopause, utazaa nini? Matunda watu wa Murang'a wanagojea nini?
Tunakubaliana watu wa Utigo?
Watu wa Murang'a wamedanganywa.
Tunakubaliana?
Achana na Kate kabisa.
Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, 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 tunakubaliana.
Kate amekwambia ukweli, na uweke tofauti ya matusi na kuambiwa ukweli.
Jambo la pili, mimi nawauliza, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara hawa wa chini wadogo wadogo, na mimi nataka niwaambie micro, small and medium enterprise, micro, small and medium, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na hawa wafanyabiashara wa hapa chini, wengi wao hawawezi kukopa pesa kwa benki, hawajulikani, na wengi wao hawana hata security ya kukopa hiyo pesa kule kwa benki. Na sababu hiyo hawa wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawa wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, na ndio sababu hawa watu wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ili tuwapatie mikopo yenye riba ya chini ama interest ya chini, na vile vile hatutakuwa tunawauliza security, ili kila mmoja wetu aweze kupata pesa ya kuinua biashara yake. Tumekubaliana watu wa Bobasi? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA.
Tukisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA!